Sasa leo nyumbani bidada ametembelewa na rafiki yake. Wamekaa hapa sebuleni, mwisho wa siku akaamua kuhamia jikoni. Walipofika jikoni wakaanza kuzungumza. Mwisho wa siku dada akashtuka, we, hivi ulimwambia kwamba wewe ni bikra? Akajibu, ndio nilimwambia kwamba mimi ni bikra. Da, kwa hiyo ameshagundua kwamba ulikuwa unamdanganya. Hii si hatari? Hapana, hajagundua kwa sababu mpaka dakika hii sijawahi kulala naye. Hujawahi kulala naye? Eh, mwezi sasa hivi tangu akuoe unaniambia hajawahi kulala na wewe? Ndio, mimi nina mpango, nataka kwanza nichukulie kama wife material. Ninataka tukaekae hata mwaka mmoja hivi, ili siku ambayo nitaamua kumpa anione kama mpya kabisa, yani kama bikra. Naamini hatagundua kwamba mimi nilikuwa sio bikra. Yani wewe ni mpuuzi, unajidanganya kabisa akili yako yani. Yani haufikiri kwamba hicho kitu unachokifanya unakosea sana ujue. Sasa tunamuona upande wa pili secretary akiwa anacheka sana. Yani unamaanisha kwamba wewe na mkeo mpaka dakika hii mmefikisha mwezi mmoja haujawahi kushiriki naye tendo la ndoa? Ndio hivyo, hatujawahi kufanya. Da, kwani tatizo ni nini? Wala hata hakuna shida yoyote. Basi jaribu kuchunguza, labda kuna changamoto aina yoyote ile, ili ujaribu kuitatua hiyo changamoto. Hatuna changamoto yoyote ile, sasa nitatua kitu gani? Mimi nahisi labda huenda huyo mwanamke akawa hanipendi. Kwa nini unasema hakupendi? Labda huenda nahofia kupoteza huruka yake. Si unajua tena wanawake bikra walivyo? Hivi labda ushawahi jaribu labda kumgusagusa hivi, kumlazimisha hivi, yani kama kumforce. Si unajua tena wanawake bikra walivyo, bila kuforce unaweza usipate kitu yani. Yani ni mforce mke wangu hivi jamani, mnajua kabisa ninaongea naye ni nani? Yaani mke wangu kabisa ni mfosi, nimemuoa, nimemtolea mahari. Hivi nakuja kweli? Mimi ule mwanamke nimemuoa halali kabisa. Yaani namzungumzia mke wangu. Nipo naye, naishi naye katika ndoa, tunalala chumba kimoja, tunalalia kitanda kimoja. Kwa hiyo kile kitu ni haki yangu, kwa nini ananifanyia vile? Da, yani sielewi kabisa. Mwamba katoka akiwa amekasirika mpaka nyumbani. Sasa ile mke wake anataka kumpokea, lakini anamkataa vile vile na kuelekea zake chumbani. Bwana usiniguse bwana, achana na mimi. Bidada akashtuka sana kumuona mwamba, mbona amekasirika sana leo. Akamfuata kule kule chumbani. Jamani mume wangu naomba nikusaidie, achana na mimi, usinisaidie chochote. Mwisho wa siku akarudi zake sebuleni akiwa ameshikilia laptop, akawa yuko busy na mambo yake. Yaani hataki kabisa ni mazoea na mke wake kabisa. Yaani mwamba ameamua kweli kweli sasa hivi bora awe busy na mambo yake, na vile akikumbuka zile kauli za sekretari basi ndo zinazidi kumchanganya kabisa. Yaani eti mke wake mwenyewe eti aanze kumtafutia triki za kuanza kulala naye eti kisa bikra. Huo si ujinga huo? Akaona huu ni upuuzi tu. Basi binti akifuata chini yeye anahamia juu, akihamia juu binti akifuata tena anahamia chini. Yaani hapo ni mwendo wa misumari tu. Sasa bibi amelala anakuja kushtuka, ah, mume wangu yuko wapi? Anaita anaita lakini haitikiwi, ikabidi atoke. Kwenda sebleni bwana, akamkuta mshikaji amelala kwenye kocha, akamshtua. Mume wangu twende tukalale wote ndani. Nilishakwambia kwamba sitaki usumbufu. Mwamba akaingia ndani, yeye akamfungia mlango. Afu mwamba akaja kulala kwenye kitanda. Binti anabaki kulalamika tu, mume wangu unanifungia nje, mimi nitalala wapi? Na maana mimi nilale huku nje. Sasa kesho yake mwamba anarudi, yuko hoi chakari, amelewa. Mpaka bibi akaanza kushangaa, mwamba amekuaje? Mbona amebadilika sana siku hizi? Nilisikia kama pombe mama, zinafanya changanya. Ni mapenzi. Wewe ni picha kwenye picha, ni mapenzi. Bibi akashangaa, bwana, wewe umeanza lini kulewa mtindo wa kulewa kiasi hichi? Yaani mwanaume shetani anakuandama sana. Inatakiwa niongeze kiwango cha maombi. Mwamba akiwa ofisini analalamika kinyama, anapiga kelele, yani amekasirika ile kinyama yani. Bibi secretary si ndo akaja bwana, akamwambia nini shida ni nini bwana? Kwa nini naumia wakati mimi nipo kwa ajili yako? Mwanaume handsome boy kama wewe, kwa nini upate shida? Hebu njoo hapa bwana, mimi nakupenda ujue. We da, stress zinamfanya mshikaji mpaka leo anajikuta anachepuka na sekretari wake wa kazini, na hichi kitendo ni kitendo ambacho hakuwahi kukifikiria kabisa yani. Da, noma sana mzee baba, hivi ingekuwa wewe ungefanyaje hapo? Sasa siku ya leo mwanadada anakuja kumfuata mumewe na kumwambia kwamba atakuwa na mkesha maombi kwa siku ya leo, kwa hiyo siku ya kesho mapema atakuwa amerudi nyumbani. Mwamba bila yana akajibu poa, unaweza ukaenda kwenye maombi yako, haina shida. Lakini baada ya bibie kutoka bwana, mwamba akachukua simu akampigia ule mchepuko wake na kumwambia kwamba e bwana, mwanamke wangu leo ameenda kukesha kwenye maombi kanisani, kwa hiyo ningekuomba kama vipi leo tungeenjoy kwa pamoja. Da bwana, show ilikuwa kali sana mpaka watu wote wamepitiwa na usingizi bwana. Sasa asubuhi ile anasikika bidada akiwa anaimba nyimbo za kwaya, oh, atukuzwe Yesu, atukuzwe, atukuzwe Yesu, atukuzwe. Ghafla bimvupu ndo anashtuka yeye bwana, kumbe bibi anakuja bwana. Sasa pale pale ikabidi mwamba atengeneze mbinu za kumtorosha bidada asije akafumwa. Ikabidi amwambie bana kwenye mlango, akishafungua tu unachomoka kimtindo. Mchizi akajifanya anampokea mkewe kwa maombi, amen amen, mke wangu amen, safi sana. Bwana, ile mbinu ikafanikiwa bwana. Bibi akasepa huku mwanamke anaendelea na maombi tu. Yaani mume wangu huwezi kuamini, yaani vipofu anaona, Mbele ya macho yetu kuna mwanamke mmoja alipataga ajali, meno yake ya mbele yote yameng'oka, lakini alipoombewa na mchungaji we, lakini cha ajabu muujiza ukatokea, yale meno akarudi bwana. Bwana Mungu anaponya. Yaani nimemwona Yesu leo live. Yaani huwezi amini, kulikuwa kuna viwete, watu hawezi kutembea, watu wamepata ajali, lakini walipoombewa na mchungaji tu pale pale wakaanza kutembea. Ni muujiza wa ajabu sana. Mume wangu ungekuwepo leo ungepata miujiza. Yaani ibada ya leo ilikuwa ni nzuri sana. Lakini sasa wakati wamelala, mara baada ya mwanamke huyu kuachilia sifa za Mwenyezi Mungu, akahisi kwamba kuna jambo aliko sawa hapa. Akawa anamtazama mume wake kwa mbali, akagundua kwamba mumewe amelala. Alafu kingine, mumewe siku hizi haitaki kabisa ile kitu ambayo alikuwa anaing'ang'ania. Imekuwaje? Mbona amebadilika? Mwanamke alijiuliza sana, lakini mwisho wa siku akaona hapana, ngoja nifanye uchunguzi, huenda huyu mwanaume ameanza kunichiti. Wakati anashika simu mume wake, akajagundua kwamba mume wake siku hizi simu yake ina password. Hey, hichi kitu kilimtia mashaka, inakuwaje? Mbona mume wangu siku hizi anaweka password na wakati simu yake alikuwa haiweki password kabisa? Akaona kabisa kwamba huenda mumewe akawa anamchiti. Akaona oho, sasa ngoja nitaanza uchunguzi kwa kina nimjue huyu mwanaume. Sasa mwamba akiwa ofisini akawa anaongea kwenye simu masuala ya kibiashara ambayo alikuwa anamlazimu yeye kuingia mikataba fulani ambao kidogo ilikuwa na mashaka. Lakini muda ule kabla hajamaliza maongezi bwana, bibi secretary huyo akatokea na kuongea kwamba nahitaji tuongee. Tuongee kuhusu nini? Tuongelee kuhusiana na sisi. Kitu gani ambacho nataka tukiongelee kuhusiana na sisi? Si kutokana na mambo yanavyoenda. Kumbuka mimi sasa ni zaidi ya mkeo na kupatia kitu ambacho mkeo hawezi kukupa. Kitu cha kwanza nimekupa uhuru wa kunitumia, na pia kitu kingine najali juu yako ni vitu ambavyo mkeo alikuwa hawezi kufanya. Kwa hiyo tunatakiwa kupiga hatua zaidi ya hapo. Sijui unanielewa? Sasa tupige hatua kiasi gani? Mimi nataka unifanye mimi kuwa mke wako. Mama, hapo sijakuelewa. Nini hujanielewa? Utaelewa tu unachokiongea. Kifupi ni kwamba mke wako ni vitu vingi sana hawezi kukufanyia. Wewe mwenyewe unatambua kwamba umeoa mke lakini ni kama bogus tu, halina faida yoyote mule ndani. Haeleweki, hafanyi chochote, hajui cha kufanya ni nini. Yaani yupo yupo tu, yaani ili mradi tu. Sijui na wewe alikuroga mpaka ukamuoa. Yaani nyewe nanyi wanaume amwangalie hata wanawake wa kuwaoa. Hebu angalia mimi ninaweza kukufanyia vitu vyote ambavyo mkeo hawezi kuvifanya. Okay, wacha mimi niishie hapo, lakini nakwambia kabisa mimi nataka unioe, unifanye kama mkeo. Du, mwamba akabaki kimya tu akakosa jibu kamili. Sasa nyumbani nyakati za usiku mwanamke anakuja kushtuka, anakuja shangaa kwamba mumewe hayupo kitandani. Ikabidi sasa aanze kupeleleza kwa sababu alipanga kabisa kwamba atampeleleza mumewe ili atambue ukweli, kwa nini mumewe siku hizi amebadilika? Yaani kwa nini ile kitu hayombi, hii kitu inamchanganya sana akili. Sasa akatoka akaa anasikilizia upande wa pili kuna nini. Akagundua kwamba mumewe alikuwa anaongea kwenye simu na tena alikuwa anaongea maneno fulani bwana ya kimahaba. Alikuwa anaongea na mchepuko wake secretary kule kazini. Aliumia sana na machozi akaanza kumtoka. Sasa alipokagua nguo za mume wake akagundua kwamba kuna alama za lipstick, na hii ikamthibitishia dhahiri kwamba kweli mumewe anachepuka na mwanamke mwingine. Sasa ikabidi kumshtua rafiki yake na kumuelezea kwamba nahisi mume wangu mimi ananichiti. Akamjibu kwamba haitoshi kusikia simu na kuona lipstick na kujiaminisha kitu kama hicho, huenda ikawa kuna namna fulani tu wewe hujaelewa. Hapana shoga yangu, hakika nakuambia mume wangu ananichiti. Okay poa, nigee address ya ofisi ya mume wako, alafu mimi nitajua nini cha kufanya. Basi poa. Baada ya pale bibi akufanya makosa, akaenda mpaka ofisini kwa mwamba, akampiga picha ule mchepuko wa mume wa rafiki yake, kisha akamtumia picha ule shoga yake. Sasa mumewe baadaye anarudi kazini, anashangaa mke anamuuliza, mume wangu kwa nini unanichiti? Mimi nimekuchiti mimi? Wapi na lini? Kwa hiyo unakataa? Hebu angalia huyu ni nani? Da, mwamba akakosa pozi aisee. Kwa maana siri yake imejulikana kwamba ni kweli anatoka kimapenzi na sekretari wake pale kazini. Da, noma sana. Bibie alilalamika sana na kuongea kwamba yani umeshindwa kunivumilia mwaka mmoja tu, yani mwaka mmoja tu yani nimekupa kamwaka kamoja tu umeshindwa kunivumilia. Leo hii umeamua bora unisaliti. Da, kiukweli bibie hii kitu ilimuuma sana na alilalamika sana. Machozi yakawa yanamtoka ni kwa uchungu. Mwamba aliomba msamaha lakini bibie hakumuelewa kabisa. Sasa baadaye bibie akiwa amekaa hapa anasoma Biblia, ghafla mwamba akatokea bwana. Lakini cha kushangaza bwana, bibie akamshika mwamba mkono na kumwambia kwamba nimekusamehe. Mwamba akashtuka. Kweli umenisamehe? Ndiyo, nimekusamehe. Mbona kirahisi sana? Amini nimekusamehe, japo umevunja moyo wangu, umevunja moyo wangu, umeipitisha imani yangu katika majaribu, lakini mimi nimekusamehe.
Da ese, kama kweli umenisamehe basi nakushukuru sana. Kweli wewe umekuwa mke bora sana kuliko wanawake wote duniani. Sasa huku ofisini mambo yamechafuka kweli kweli yani. Mchepuko naye anadai haki yake, anauliza mbona siku hizi umeamua kunipotezea? Ah, mke wangu amejua. Sasa kama amejua ndo nini sasa? Kwa hiyo hata kama mke wako amejua ndo nini sasa? Shida ni nini? Kwani mimi nilitaka asijue? Hapana, mimi sasa hivi nataka kuwa mume bora katika familia yangu. Ah, kwa hiyo unamaanisha kwamba mimi ulikuwa unanitumia tu. Sasa nakuhakikishia kwamba kwa hicho ulichonifanyia wewe na mke wako jehanamu utaona. Da, noma sana. Mchepuko akapiga mkwara mmoja hatari sana. Mwamba akasema potelea mbali bwana. Sasa Mwamba asubuhi na mapema kaamka kaandaa breakfast kwa ajili ya mkewe, na hii ni kama namna fulani ya kimahaba ya kuomba msamaha kwa mkewe kwa kile alichomfanyia. Basi baada ya kufika chumbani akamwamsha bibi na kumwambia kwamba kamata kitu hii nimekuandalia kwa ajili yako mke wangu. Akaongea kwamba nafanya yote haya kwa ajili ya kuomba msamaha kwa kile nilichokufanyia mke wangu. Lakini mke wake akamjibu kwamba nilishakusamehe muda mrefu tu mume wangu, wala usijali, najua ni shetani tu alikupitia. Sasa leo alfajiri Mwamba alipokea rafiki yake fulani ambaye mmoja anayejulikana kwa jina la Sam alikuja leo kumtembelea nyumbani. Akaamua sasa kumkaribisha kinywaji. Akamwita mkewe, Jide, hebu naomba niletee waini hapa kwa ajili ya mgeni wangu. Sasa Sam ni mwamba fulani ambaye ni mwongeaji sana alafu ni mcheshi sana. Huku Sam akiwa anasubiria kinywaji akawa anamtupia mshikaji lawama kwamba yani mwanangu ni wa kuoa kimya kimya, yani umeshindwa kuniambia hata mimi. Ah, samahani kaka, unajua ni maamuzi ambayo tulikubaliana mimi na mke wangu kwamba ndoa yetu haikutakiwa ashiriki mtu mwingine yote yule zaidi ya familia tu basi. Sasa mwamba alipomuona tu bibia akamuita Tanasha, ni wewe? He, mwamba Brian akashtuka. Huyu haitwi Tanasha, huyu anaitwa Jide. Vipi unamjua? Huyu si Tanasha AK Tina Utamu, tunamjua huyu, anamwaga utamu hatari, mabodaboda wote wanamjua SM mtaani pale, mataxi driver wote wanamfahamu. Ngoja sasa nikuoneshe, uamini? Angalia hapa. Dai bwana, binti leo anaumbuka mzee bwana bwana bwana. Haya mambo ya kuoa kimya kimya. Mwana ukome leo. Hii story inatufundisha sana ujue. Kwa hiyo ndio maana mkaamua mfanye ndoa yenu kimya kimya ili tusiwajue. Da, sasa ngoja nikuoneshe uone kama mitandao haiongopi. Usikakwambia hivi, haya angalia hapa. Wewe si ndio wewe hapa? Si ndio hapa tena utamu hapa? Si ndio si akaunti yako ya TikTok wewe unamwaga utamu? Wewe nani asiyemjua ucha wote mwenyewe shaipiga sana aisee. Tena udemu aisee, usipoangalia mwanangu. Anaweza kaitoa kaihamisha njia nyingine, utaelewa tu. Hapo ndio utajua hujui. Da, binti ya kuamini maana Sam kakichafua ile ile yenyewe yani. Mwamba ikabidi amuulize binti, ina maana wewe sio bikra na jina lako sio Jide, ni Tanasha Tina Utamu? Ha! Mwamba kwa hasira akaondoka na kuelekea chumbani. Hivi jamaa ni mpuzi sana. Hivi jamaa anajua bikra kweli? Yaani demu anaonekana kabisa udemu ni chula, eti bikra. Hii, huyu jamaa karogwa nini? Mwamba wengi stress, yani hii ni maajabu. Da, mchizi ameingia chumbani haamini aisee. Ina maana huyu mwanamke kumbe muda wote alikuwa ananiongopea. Ikabidi mwamba ashike ile Biblia. Akaitazama akakosa jibu kabisa yani. Kwa maana amekutana na pigo moja takatifu ambalo hakuwahi kuja kulitegemea. Sasa ikumbukwe kwamba huyu mwamba alikuwa anatoa historia ya jinsi alivyokutana na huyu mwanamke pale katika ile ofisi ya mpatanishi wa ndoa. Du, he. Mama mwenyewe akaona hii ni balaa. Akamuuliza kwamba je, kuna jingine ambalo hujaliongelea? Mwamba akajibu kwamba ni kweli kuna mambo mengine sijazungumza. Sasa mimi baada ya yale yote kutokea, nikaona ngoja basi niende ofisini kwenda kufanya kazi, lakini nikiwa pale ofisini kuna kitu nikaja kugundua. Pindi wakati niko busy na kazi zangu, akaja secretary na kunipa barua. Baada ya kuniletea ile barua akaniambia bwana niisome hiyo barua. Sasa vile kuisoma ile barua nikaona ni majibu kutoka kwa daktari kwamba bibie ni mjamzito, na baada ya hapo bibie akaapa kabisa kwamba hiyo mimba katu hataweza kuitoa. Basi mwamba akasema baada hapo mimi nikarudi nyumbani, na baada ya kukutana na mke wangu, kitu cha kwanza ambacho nataka kumwambia mke wangu, na yeye akawa na jambo fulani anataka kuniambia, lakini nikamwahi kwanza, nikamwambia kwamba Keti ni mjamzito, ambaye ndio yule sekretari wake, jambo ambalo lilimshtua sana mke wake. Kwa hiyo unataka kunipa talaka kwa sababu huyo mwanamke mchepuko wako amekubebea ujauzito? Bwana, mimi sielewe, uwe Jide uwe Tanasha uwe Tina Utamu, mimi sitaki chochote kuhusu wewe. Mimi ninachotaka tuachane. Yaani nisikilize kwa makini wewe Jide, yaani umeharibu kila kitu yani katika maisha yangu. Sikuhitaji na kuona kama kichefuchefu, yani mwanamke ni shetani mkubwa sana. Hivi hauni haya kuongea hivyo? Yaani nilikuwa nakuona kama malaika ambaye unatembea duniani, kumbe leo hii nakula makapi ambayo watu washachukucha hayo wameyatema, mimi ndo nakula viporo. Yaani ulikuwa unajulikana karibia hii Nigeria nzima kwa tabia zako chafu. Da, siamini aisee. Yaani wewe mwanamke wewe, eti unanikazia mimi tukae mwaka mzima bila kufanya sex, huku kumbe una michezo ajabu ambayo hata ni aibu kuongea hapa mbele ya mwanasheria. Uliishi katika kivuli cha ulokole na kujifanya unamjua Mungu, kumbe ni shetani mkubwa. Yaani natamani nichukue gobole nikufyetuya kichwani sikuone kabisa katika uso wangu. Kiukweli mwanamke Jide kidogo alibadilika kwa tabia, lakini ikawa ni ngumu kupata msamaha kwa mshikaji kwa sababu ya uongo alioufanya.
Da, hii movie inatufundisha sana ujue. Mwamba baada ya kumaliza kuongea akaondoka zake. Basi bidada akaenda mpaka nyumbani kwa mshikaji kumwomba msamaha, lakini ikawa ni ngumu Mwamba kuweza kumsamehe bidada. Basi bibie baada ya kufika nyumbani akakuta mabegi yake nje. Da, ndo safari hivyo ujue. Lakini Mwamba hakuishia pale pale, akaenda kwa bibie sekretari na kuongea naye mengi sana, lakini kwa sasa hivi akamwambia kwamba kwa sasa hivi hayuko tayari kwa mahusiano ya aina yoyote ile. Kilichobakia ni kwamba hawezi kumkataa mtoto, atalea mtoto wao, lakini kuhusu mahusiano hili jambo kwake litakuwa gumu sana. Basi mpaka hapo ni kuambia ndugu mtazamaji kwamba picha yetu imeishia hapa, na hii picha inatoa funzo kubwa sana hasa katika jamii yetu hii inayotuzunguka, na nadhani ndugu mtazamaji utakuwa umejifunza kitu kutokana na filamu hii. Mimi kwa jina naitwa King Rhino MC Seba, ndio storyteller wako, na hii ni Bongo Movie Recap. Asante kwa kuangalia, usisahau kuweka maoni yako kwenye comment hapo chini.